Ni wakati wa Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, tupate kuenenda kwa pamoja. Na nikaenda katika maeneo kadha wa kadha, of course. Nikafika katika eneo la kule inaitwa Gitambaya. Inaitwa Gitambaya, eneo la Ruiru. Unajua naruhusiwa kupita hapo. Gitambaya Ruiru, ambapo basi yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa mtaani hapa alihama ploti aliyokuwa akiishi kwa sababu ya madeni. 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 Hey, mbesha. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa amekopa watu wengi pesa na walikuwa wakimtafuta, wakimwandama, lakini akawa amelemewa na hali ya maisha. Kwa hivyo shinikizo hizo zilimfanya jamaa akahama ploti. Akaamua akasema sasa nyinyi mnanisukuma na sina kakitu, sasa nifanyaje? Sina kakitu. Kwa hivyo akaamua kuhama eneo la Gitambaya Ruiru. Sasa sijui wenyeji watalipwa ama, na akipata atakuwa mwaminifu kuwapatia. Sijui. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la kule inaitwa Busia, ambapo basi mwanadada mmoja wa hapa aliwafanya wamzike. Okay. Alifanya wakazi kucheka na kumlazimisha mumewe mlevi kuanika malazi aliyolowesha kwa mkojo. Kule Busia. Yaani unajua anafika mahali huyu ni mume wake, alafu mama amekuja amelewa na akasusu, akafanya akawet malazi. Kwa hivyo mama akamwambia ikifika asubuhi, hey, hey, toa nje. Unajua ni kwa plot watu majirani wako tu hapo, ni nyumba zile ndogo ndogo. Kwa hivyo anasikia. Kwa hivyo hey, hey, hii si wewe ndio ulikojolea. Toa, enda uanike nje. Na jamaa sasa saizi ako sober, ndio unagundua hujui. Unajua hujui. Kwa hivyo mama akamlazimisha aweze kufanya nini? Aweze kuanika malazi ambayo basi alilalia na akasusu. Hiyo si ni aibu. Sasa hii si ni story za nyumbani, angalau angemficha. Angalau tu angemficha. Angalau tu. Anyway, labda ilikuwa ni mazoea, iwe funzo kwake na kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Na nilipotoka pale, kuna mmoja naye aliweza kuniridhisha niliporejea hapa jijini Nairobi. Kuna mmoja tu aliweza kuniridhisha, mzee mmoja ambaye basi ana baiskeli yake. Na nilikuwa nasema kwamba ni vyema kutumia any means bora information ikapata kupita. Huyu mzee amechukua mabango, unaona amechukua mbao, amezifungia vile boards, ile makaton, ameziandika vizuri, mbao amezifungia kwa baiskeli yake. Moja imenasema maintain social distance, oh, keep safe, stay at home. Ameijaza kwa baiskeli, si pikipiki, naongea kuhusu bike. Amezijaza kwa baiskeli yake na anazunguka nayo pole pole. Yani hata hahitaji atianze kupiga kelele, hahitaji kanjo sijui afanye nini, hapana. Yeye anatembea tu, anakanyaga baiskeli yake pole pole, na wewe unaheshimu maneno ambayo ameandika kwenye baiskeli yake. Kwa hivyo jamaa akaenda anapita mjini, anasema kazi yake ni kusambaza injili ya kwamba watu waweze kuhakikisha kwamba corona imeshindwa. Kwa hiyo basi ana pole pole tu anazunguka. Imagine alifika pale Parliament Road, akipita tu hapo pia anaendelea kuhubiria mpaka waheshimiwa hapo na wenye wako pale wanatembea wapita pita za kwao, na pia maafisa wa polisi. Na nikashuhudia kulikuwa na maafisa wa polisi wawili pale, badala ya kumsimamisha washindwe huyu jamaa anaenda wapi, walimpigia salute, wakasimama wima kumwacha apite, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anafanya kazi nzuri ya kuhubiri maneno ambayo si kuhubiri injili, Anahubiri maneno ambayo tunahitaji kuyasikia ili kusaidia taifa letu. Kwa hivyo kama unafika mahali unahitaji kupigiwa saluti na polisi, bana, si huyu jamaa amepigiwa saluti na ako kwa baiskeli yake. Kwa hivyo basi nawe pia you can do something extraordinary kuhakikisha kwamba angalau ujumbe umefikia kila mmoja na tuweze kuzingatia masharti haya and keep ourselves safe. Ndio Tangatanga za kwangu asubuhi ya leo saa 2 majira ya Afrika Mashariki. Make sure umesubscribe kwenye channel ya kwangu hapo, enda tu pale ufinye subscribe hapo chini hapa hapa hapa, alafu kila laheri. Keep yourself safe, stay at home, na kama lazima utoke, vaa mask. Keep yourself safe, au sio? Nakupenda sana.